Mtazamaji, upekuzi wa runinga ya Citizen umebaini utumizi mbaya wa mamlaka katika shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS.
Naam, katika stakabadhi za kipekee kampuni mbili zimekuwa zikiwasilisha stakabadhi ghushi kwa KEBS ili kupata kandarasi ya kusambaza bidhaa nchini. Stephen Leto na kina cha taarifa hiyo.
Kwa takriban mwaka mmoja sasa, shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS liligeuza bunge kuwa makao yake, kwani kila kuchao maafisa wa shirika hilo walitakiwa kufika mbele ya kamati mbalimbali za bunge kujibu maswali kuhusu utendakazi wake. Kandarasi za ukaguzi wa bidhaa zinazoingia nchini zikizua mjadala bungeni. Halmashauri ya KEBS ikijipata kwenye kona baada ya bunge kugundua kuwa KEBS ilikwenda kinyume na sheria na kugawanya kandarasi ya ukaguzi wa magari yanayoingia nchini. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa bungeni, mikutano miwili iliandaliwa katika afisi aliyekuwa waziri wa viwanda Peter Munya, mkutano huo ukihudhuriwa na katibu wa wizara ya fedha na katibu wa wizara ya viwanda pamoja na baraza la NSC. Waliopinga ajenda ya mkutano wa kwanza wa kudurusu kandarasi ya ukaguzi wa magari wakiondolewa kabisa kwenye mkutano wa pili. Ken Wathome aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la ubora wa bidhaa KEBS akiadhirika, huku Bernard Ngore akichukua wadhifa huo na kutia sahihi makubaliano ya mkutano huo. Kandarasi hii ikichapishwa upesi tarehe 3 Disemba mwaka uliopita.